بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Safar mwaka 1447، katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuendelea kuzungumzia matukio mengi yaliyotokea baada ya Ghazwat Uhud, na tukio ambalo biidhnillah taala katika kikao cha leo tutalieleza faji'atu Bi'ri Mauna au Sariyatul Qurra, msiba mkubwa unaojulikana kama faji'atu Bi'ri Mauna. Bi'ru Mauna ardhu Bani Sulaim baina Makkah wal Madina, ni ardhi ya kabila la Bani Sulaim iliyokuwa baina ya Makka na Madina. Narudisha nyuma huko katika mwezi wa Safar, kama huu mwezi ambao tayari tuko ndani yake, min as-sanati ar-rabi'a lilhijra, mwaka wa 4 baada ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, miaka 1443 iliyopita tukio hili limetokea. Wasababuha, na sababu ya kuuawa hawa masahaba 70, عند الإمام البخاري في صحيحه من حديث أنس رضي الله عنه أنه قال: إن رعلا وذكوان وعصية وبني لحيان، haya makabila manne aliyotaja, istamaddu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala aduwin, walimtaka msaada Mtume sallallahu alaihi wasallam dhidi ya adui katika maadui zao. فأمدهم النبي صلى الله عليه وسلم ب70 من الأنصار، Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapelekea watu 70 katika Ansar, hufadhul Quran, na wote hawa walikuwa wamehifadhi Quran yote. Kunna nusammihim alqurra, masahaba walikuwa wakiwaita hawa watu alqurra, wasomi. Kanu yahtatibuna bin-nahar, walikuwa mchana wakifanya shughuli zao za kukata kuni, kufanya biashara ndogo ndogo. Wayusalluna bil-layl, na inapofika usiku ni watu wa ibada wa qiyamul layl, hufadhul Quran. Hii ni moja katika sababu alizozitaja. Na katika riwaya ya Imam Muslim rahimahullah ta'ala fi sahihihi, qala Anas radhiyallahu anhu: جاء ناس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا، walikuja watu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, an anib'ath ma'ana rijalan yuallimuna alqur'ana was-sunnah, tutumie watu watakaokwenda kule kwetu wakawafundishe watu Qur'an na Sunna. فبعث إليهم 70 رجلا من الأنصار يقال لهم القراء. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatumia watu 70 wanaojulikana kuwa ni kwa jina la al-Qurra, wasomi waliohifadhi Qur'an. Hii pia ni sababu. Sababu ya kwanza ni kuwa walimtaka msaada, ya pili waliohitaji ni kuwa walikuwa wahitaji waalimu waje kuwasomesha. وعند ابن سعد وابن إسحاق أن أبا براء عامر بن مالك المعروف بملاعب الأسنة قدم على رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة. Mshike jina huyu bwana Abul Bara Amir ibn Malik. Huyu bwana alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina. فعرض عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام ودعاه إليه. Mtume sallallahu alaihi wasallam akambainishia Uislamu na akamlingania katika Uislamu asilimu. Falam yuslim, huyu bwana hakusilimu. Walam yab'ud min alislam, lakini hakuwa mbali na Uislamu, yani ni kama atakubali. Waqala ya Muhammad, yule bwana akamwambia e Muhammad, huyu Aba Bara Amir ibn Malik akamwambia ya Muhammad, law ba'athta rijalan min ashabika ila ahli Najd, lau kama utatuletea kikundi cha masahaba wako waende kwa watu wa Najd, fada'awhum ila amrika, wakawalingania watu katika jambo lako hili, rajautu an yastajibu laka, natarajia kuwa watakuitikia na watasilimu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inni akhsha alayhim ahla Najd. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia mimi nawaogopea watu wa Najd waweza kuwaua watu wangu wao. Faqala Abu Bara, huyu Abu Bara akamwambia ana lahum jarun, wako chini ya himaya yangu, mimi nitakuwa na wao. Akatoa ahadi. Na ilikuwa tangu wakati wa jahilia mtu akisema neno hili huwa havunji ahadi. Walikuwa wakweli katika hili, hata akiwa mtu ni mushrik. Yataka tufahamu kuwa kuna jambo hili ilikuwa ni fakhri kwao Waarabu, kuwa mtu akiwa chini ya himaya yake asiguswe, na akiguswa ameangusha heshima yake, na ni aibu kubwa sana, atazungumzwa kila mahali. Kwa hivyo huyu bwana alipotoa ahadi hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkubalia, ana lahum jarun fab'athhum falyad'u an-nasa ila amrika, mimi hapa wako chini ya himaya yangu, na wewe walete kule watume walinganie watu katika hili jambo lako, ni katika Uislamu. Fab'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 70 rajulan min ashabihi, Mtume sallam akatuma watu 70 katika masahaba wake. Hizi ni asbab zilizotajwa za wale watu 70 katika masahaba kupelekwa huko kwenda kufanya da'wa. Madha الصحابة رضي الله عنهم حتى وصلوا إلى بئر معونة. Mtume sallam akawachagua masahaba 70 akamwambia nendeni, siru ala barakatillah. Wakatoka mpaka wakafika mahali kujulikana kama Bi'ru Mauna. Fanazalu biha, wakashukia Bi'r Mauna pale. Waba'athu Haram ibn Malhan radiyallahu anhu خال أنس بن مالك رضي الله عنه بكتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى عدو الله عامر بن الطفيل. Waliposhukia pale wakamtuma Haram ibn Malhan radhiyallahu anhu, na huyo alikuwa ni mjomba yake Anas, ndugu yake au kaka yake mamake Anas. Akaenda na barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Amir ibn Tufail aduwullah, yani kuwa sisi tumekuja na amani kwa ajili ya kufanya nini?
Kwa ajili ya kusomesha da'wa, tukuja kwa ajili ya vita. Na Mtume sallam awalingania katika Uislamu. Falam yanzur adu Allah Amir ibn at-Tufail fi kitab an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Huyu Amir ibn at-Tufail yeye hakutizama ile barua ya sema nini ndani ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bal a'rada anhu, akaipuuza ile barua. Wa aumaa ila rajulin, kisha akamuishiria bwana mmoja alikuwa kwa nyuma yake, alikuwa nyuma yake huyo sahaba Haram ibn Malhan. Faatahu min khalfihi fata'anahu hatta anfadhahu birrumhi, akamfanyia khiana. Na mtumwa siku zote hauawi, anayetumwa na barua kutoka kiongozi mmoja kwenda kwa mwingine ni jambo ambalo linajulikana mpaka leo, hauawi. Inawezekana kuwa baina ya yale makundi mawili kuna vita, lakini anapotumwa mtu hauawi. Hili ni jambo ambalo linajulikana kuanzia huko nyuma mpaka leo. Lakini huyu bwana ujambazi, tena kwa khiana, akatuma mtu kwa nyuma akamdunga mkuki yule sahaba Haram ibn Malhan. Faqala Haram Allahu akbar fuztu wa rabbil Kaaba. Huyu sahaba alipodungwa akapiga kwa sauti Allahu akbar, nimefaulu na apa kwa Mola mlezi wa al-Kaaba, fuztu wa rabbil Kaaba. Akawa piga ukelele kwa namna hiyo. وعندما خرج الدم من حرام رضي الله عنه نضحه على وجهه ورأسه ثم سقط ميتا رضي الله عنه. Ile damu ilipotoka ikaingia katika uso wake na mwili wake, ile damu na kichwa chake, ile damu ilipotoka, naye akaizuia ile damu akajiweka katika kichwa chake na uso wake, kisha akaanguka akafariki radhiallahu anhu wa arda. Maana yake ni kuwa kumetangazwa khiana, huyu ndio wa kwanza kuuawa na wale waliobakia wote wamalizwe. ثم استنفر عامر بن الطفيل قبحه الله بني عامر إلى قتال الباقين من الصحابة. Kisha huyu Amir ibn Tufail qabbahahu Allah akawaamrisha jamaa zake Bani Amir wasimame kuwapiga vita waliobakia, kwa sababu watu 69 si kidogo, waweza kuminyana, waweza kupigana. Haizi kuja kauaua watu kwani wajinga, utakubali tu waue, na walikuwepo na silaha. Akawaambia kabila lake watoke waende wakapigana wao wamalize. Faabau an yujibu, jamaa zake wakakataa. Hata kama kiongozi wao wafanye khiana, ma hawa watu wamekuja hapa kwa ahadi ya fulani Abu Bara, wako chini ya himaya yake, vipi watawaua? Waqalu lan nakhfira jiwara Abi Bara, haiwezekani sisi tukavunja ahadi ya Abu Bara ambaye amewaahidi ya watu kuwa tawahami, itakuwa ni kumdharau yule mtu. Fastanfara alaihim qabaila min bani Sulaim Ri'lan wa Dhakwan wa Usayya, akaita makabila haya Bani Sulaim, Ri'lan wa Dhakwan wa Usayya. Faajabuhu ila dhalika, hao walikuwa waovu, wakamuitikia katika wito wake. Fakharaju hatta ghashaw alqaum, wakaja mpaka wakawavamia wale watu katika masahaba. Faahatu bihim fi rihalihim, wakawazunguka katika ile sehemu walioshukia. Faqala lahum almuslimun, wale waislamu wakawaambia, wallahi ma iyyakum aradna, sisi hatukuja hapa kwa ajili ya kupigana nyinyi vita, wala sio malengo yetu hayo. Wa inma nahnu mujtazuna fi hajatin linnabii sallallahu alaihi wasallam, sisi tupita tu njia, kuna jambo ametutuma mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Faabau alaihim, wale mabwana wakakataa. Faakhadha as-sahabatu suyufahum faqataluhum, masahaba wakachukua panga zao wakaanza kupigana kujihami nafsi zao. Faqutila kullu haulai as-sahabati as-70 radiyallahu anhum illa Ka'b ibn Zaid ibn an-Najjar alladhi turika wa bihi ramaqun, wakauawa wale masahaba 70 wote, hakubakishwa hai hata mmoja isipokuwa Ka'b ibn Zaid Ibn Najjar ambaye walimwacha akiwa katika hali ya mwisho mwisho kuondoka. Faasha hatta istushhida fi ghazwat al-Khandaq, yeye ndiye akasalimika, walifikiri atakufa, wakamwacha akasalimika, akaishi mpaka aliuawa katika vita vya Khandaq. Tutakuja kuzungumzia huko mbele insha Allah. وكان عمرو بن أمية الضمري والمنذر بن عقبة الأنصاري في سرح المسلمين. Pamoja na kuwa walikuwa katika safari pale, lakini walikuwa na wanyama wao wale wanaosafiri nao, ngamia. Sasa hao wawili katika masahaba walikuwa wamekwenda kuwalisha, kwa hiyo hawakupatikana katika wale waliouawa. Hivyo wao walikuwa wako kando na wanyama wa Uislamu. Falam yumbihuma bimusabi ashabihima illa at-tayru tahumu ala mawdhi'i al-waq'a, hakuna kilichowajuza kuwa wenzao wamepatikana na wakauawa isipokuwa ndege walikuwa wakizunguka juu kama vultures wale scavengers, waongoja watu wafe waje kula. Kwa wale ndege walivyokuwa wazunguka juu, wakajua hapa kuna kitu, sababu wanaishi katika matukio kama hayo. Faqala wallahi inna lihadhihi at-tayri la sha'nun, hao ndege hawazunguki bure hao, kuna jambo kubwa limetokea kule. Faaqbala liyanzura, wakaja kuwatizama wenzao. Fa idha ashabuhum fi dimaihim, wakitizama wakuta wenzao katika damu zao wameuawa. Wa idha alkhaylu allati asabatuhum waqifa, na kile kikosi kilichowavamia na kuwaua bado kiko pale pale. Faqala al-Mundhir ibn Uqbah li'Amr ibn Umayya ma tara, wako kando wamejificha. Sahaba al-Mundhir ibn Uqba radhiyallahu anhu akamwambia mwenzake Amr ibn Umayya, waonaje tufanyeje sisi? Qala ara an nalhaqa bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fanukhbirahu al-khabar, mimi naona tukimbie sisi twende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tumjuze yale yaliyotokea hapa. Faqala al-Mundhir ibn Uqbah radhiyallahu anhu, al-Mundhir ibn Uqba akamwambia, lakini ma kuntu liarghaba binafsi an mawtin qutila fihi al-Mundhir ibn Amr, mimi siwezi kuacha sehemu ambayo ameuawa al-Mundhir ibn Amr. Al-Mundhir ibn Amr ibn Abi Khunais min Bani Sa'ida min al-Khazraj, huyu ni katika Ansar katika Khazraj, na alihudhuria katika bai'atul Aqaba, wa kana aqabiyan badriyan min akabir as-sahaba, alihudhuria bai'atul Aqaba na vita vya Badr, bali alikuwa ni katika masahaba wakubwa waliouawa katika tukio hili. Kwa kama mimi siwezi kuondoka nikawacha mahali ameuawa yule kisha niondoke. Thumma qatala alqaum hatta qutila radiyallahu anhu, akajiingiza peke yake akapigana na wale watu mpaka wakammaliza. Wa akhadhu Amr ibn Umayyah radiyallahu anhu asiran, kisha yule mwenzake Amr ibn Umayya wakamchukua kama mateka wa vita. Falamma akhbarahum annahu min Mudhar, alipowaambia ni katika kabila la Mudhar, akhadhahu Amir ibn Tufail wajazza nasiyatahu wa a'taqahu an raqabatin za'ama annaha kanat ala ummihi, wakamchukua Amir ibn Tufail akamnyoa sehemu ya mbele nywele zake, kisha akamwachilia akidai kuwa mamangu aliyeka nadhiri ya kuachilia mtumwa huru, basi huu ndio nitamwacha, ndio mtumwa huyu. ورجع عمرو بن أمية رضي الله عنه إلى المدينة وأخبر الرسول صلى الله عليه وسلم. Huyu sahaba Amr ibn Umayya akarudi kwa Mtume sallam akampa habari kuwa wenzangu wote wameuawa, hakuna aliyebakia. Kana min baini alqatla Amir ibn Fuhaira radhiyallahu anhu wa arda. Katika wale waliouawa pia alikuwepo sahaba Amir ibn Fuhaira. وقد ظهرت له في هذه المعركة كرامة, na kuna jambo lilitokea katika karamati al-awliya ya kikweli, si ya makhurafi, lilimpata huyu sahaba. Akhraj al-Imam al-Bukhari fi sahihi an Urwa qala lamma qutila alladhina bi bi'r Ma'una, Walipouawa wale masahaba katika ile sehemu ya Bi'r Mauna, wa usira Amr ibn Umayyah ad-Damri radhiyallahu anhu, akachukuliwa matekwa Amr ibn Umayya pale alipouawa mwenzake Al-Mundhir ibn Uqba. Qala lahu Amir ibn at-Tufail, man hadha? Yule Amir ibn at-Tufail aliyekuwa ndio chanzo cha kuwaua wale, akamnyoshea mmoja katika wale waliouawa ambaye ni Amir ibn Fuhaira, akamuuliza huyu nani huyu? Huyu mtu huyu nani? Fa ashara ila qatilin, akamwonyesha mmoja katika wale waliouawa. Faqala lahu Amr ibn Umayyah radhiyallahu anhu, hadha Amir ibn Fuhaira, huyu aitwa Amir ibn Fuhaira. Faqala laqad ra'aytuhu ba'dama qutila rufi'a ila as-sama' hatta inni la anzuru ila as-sama'i bainahu wa baina al-ardi thumma wudi'a. Huyu bwana mmemuona kwa macho yangu, na jiovu ila sema hivi, ndio ovu hilo lilofanya mambo yote. Asema huyu bwana mimi nimemuona tulipomuua amenyanyuliwa juu mbinguni hivi, kisha akarejeshwa. Mimi nimemuona kwa macho yangu akifanywa hivyo. Wakana alladhi qatalahu Jabbar ibn Sulma, huyu Jabbar ibn Sulma ndiye aliyemuua huyu sahaba Amir ibn Fuhaira. Amir ibn Fuhaira asli yake ni maula Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, mtumwa aliyeachiliwa huru na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Wa kana mamlukan lit-Tufail ibn Abdullah ibn Sakhbarata, alikuwa ni mtumwa wa Tufail ibn Abdullah. Fa aslama, akaslimu, wa huwa mamlukun, na aliposlimu alikuwa bado ni mamluki, amilikiwa, asilimu na amilikiwa. Fashtarahu Abu Bakr min at-Tufail fa'ataqahu, na Abu Bakr as-Siddiq alikuwa akiwanunua hawa watumwa wanaosilimu kisha akiwaachilia huru, radhiyallahu anhu arda. Hata Bilal pia aliyemnunua Bilal akamwachilia huru ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. وأسلم قبل أن يدخل رسول الله صلى الله عليه وسلم دار الأرقم. Na huyu sahaba huyu Amir ibn Fuhaira alisilimu katika watu wa mwanzo hata kabla ya Mtume sallam kuingia Dar al-Arqam ibn Abi al-Arqam, katika ile da'wa sirriya, kabla ya kuanza, wa kabla an yad'u fiha ila al-Islam, kabla ya kuingia katika nyumba al-Arqam ibn Abi al-Arqam kuanza kulingania katika Uislamu, yeye tayari ashasilimu, yani min as-sabiqin al-awwalin. وكان حسن الإسلام رضي الله عنه، وكان يرعى الغنم في الهجرة، وكتو هجرة لكوا أchunga mbuzi. ثم يروح بها على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر رضي الله عنه في الغار. Yeye ndiye yule aliyekuwa akiwapeleka wale mbuzi zake kwa Mtume sallam na Abubakar wakiwa ghar Thawr, akienda kule akiwapa maziwa na akikanyaga kanyaga zile athari kwa kutumia wale wanyama anaowachunga. وكان رفيق رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر في هجرتهما إلى المدينة. Na huyu sahaba huyu alikuwa pamoja na akiwatumikia Abu Bakr as-Siddiq na Mtume sallam katika hijra yao. Washahida Badran wa Uhudan thumma qutila yawma bi'ri Mauna, na alihudhuria vita vya Badr na Uhud akauawa katika wale waliouawa pale Bi'ri Mauna. Wa huwa ibn 40 sana radhiyallahu anhu, akiwa umri wa miaka 40, kijana mdogo sana, akauawa akiwa na umri wa miaka 40. وجاء خبر فاجعة بئر معونة وخبر مقتل عاصم بن ثابت وخبيب بن عدي وأصحابهما رضي الله عنهم يوم الرجيع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في يوم واحد. Katika siku moja zimekuja habari za kuhuzunisha nyingi sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa 70 waliouawa, na tumemzungumzia hapa Khubayb na wenzake waliouawa. Kwa hivyo ikawa habari za huku na za huku zote zimekuja kwa siku moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahazina an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wal muslimuna alaihim huznan shadidan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akahuzunika sana kwa hizo habari. Jamani, atakatupime kuwasomesha watu 70 mpaka wakawa maulama si kazi ndogo hapo, kazi kubwa sana.
Kusomesha na kuwalea watu mpaka wakawa wanawavyuoni ni jambo zito sana. Ambaye ashamaris na kukaa katika kusomesha yuelewa haya ninayozungumza. Yani umwanzishe mtu kuanzia mwanzo, wewe wamsomesha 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 mpaka ajielewe, ahifadhi Qur'an, awe mwana wa chuoni. Kisha mtu kwa siku moja tu aje kuulia 70, awaua wote 70. Huu ni msiba mkubwa sana, na ndio maana Mtume sallama akahuzunika sana. Twazungumzia 70 katika ulama usahaba. Sisi leo tukifiliwa na mwanachuoni mmoja, mwaonaje ule huzuni unaotupata? Na mwanachuoni mmoja wa asri hii, yawaje wanawavyuoni 70 wauawa kwa siku moja? Tena sio kuwa kufa tu hivi, lala, wauawa ghadran wa khianatan, wakafanywa khiana wakauawa 70 katika masahaba, qurra, ulama sahaba. Kwa Mtume sallam akahuzunika sana. Walaqad balagha huznu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam annahu makatha shahran yad'u fi kulli salatin ala Ri'l wa Dhakwan wa Usayya alladhina ghadaru bilqurra. Mwezi mzima Mtume sallam akawa aleta kunuti ya walaani hao, awaapiza hawa watu, haya makabila yaliyomfanyia khiana, aliyofanyia khiana masahaba wake. Kila swala alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi na isha, kila swala katika rakaa ya mwisho baada ya rukuu, kila swala akiwaapiza na masahaba wakitikia amin. Alikuwa akiwaapiza wale walioua masahaba wake. Wa Usayya, na Usayya alikuwa akisema wa Usayyatu asati Allah wa rasulahu, ndilo jina lao lenyewe ni hivyo, Usayya ni waasi wale watu wa madhambi tu. وأنزل الله عز وجل فيهم قرآنا يتلى ثم نسخ بعده، ilishuka aya kisha ikawa mansukha ile aya. أخرج الإمام مسلم في صحيحه عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأصحابه: إن إخوانكم قد قتلوا. Mtume sallam aliwaambia masahaba, hakika ndugu zenu wameuawa wote. Wa innahum qalu, na walipokuwa wauawa walikuwa wakisema, Allahumma balligh anna nabiyaka anna qad laqinaka faradhina anka waradita anna. Walipokutana na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuuawa, wakamuomba Allah, ewe Allah, fikisha salamu zetu kwa mtume wetu, mwambie tumekutana na wewe na sisi tukakuridhia na wewe ukaturidhia sisi. Hadith fi sahih Muslim. وقال أنس رضي الله عنه كما في البخاري ومسلم: أنزل الله في الذين قتلوا ببئر معونة قرآنا قرأناه ثم نسخ بعده. ولشك آية كيش كفوته. بلغوا قومنا أن قد لقينا ربنا فرضي عنا ورضينا عنه. Ilishuka ikawa ni aya kisha ikafutwa mansukh. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa hali ya wale masahaba waliokuwa katika Bi'r Mauna. وأخرج الشيخان البخاري ومسلم عن أنس رضي الله عنه أنه قال: دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم على الذين قتلوا أصحاب بئر معونة 30 صباحا يدعو على رعل وذكوان ولحيان وعصية عصت الله ورسوله. Mtume صلى الله عليه وسلم siku 30 awaapiza tu watu. Siku 30 alikuwa akiwaapiza kwa kuwaua masahaba wake wale qurra. Sababu kumpoteza mwanachuoni si jambo dogo, ni jambo adhimu. Ingawa leo tuna wajinga wengi, eti mtu yuwafa mwanachuoni washerehekea. Wewe mlevi nini? Akili yako mzima, afa mwanachuoni washerehekea? Wallahi watu sijui ni walevi au mahizbi hao, tena hasa mahizbi. Yashangaza, yuwafa mwanachuoni wa sunna kisha wao wadai ni watu wa sunna. Hata makhurafi hawajui, makhurafi habari hawana.
Kisha simama mahizbi yao, walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala as-sab'u, hizbiyun wale wafurahia hili jambo. Ni jambo la kusikitisha. Utakuwa mpumbavu wewe kuliko samaki. Wa innal alima la yastaghfiru lahu man fi as-samawati wa man fi al-ard hatta al-haytanu fi al-ma', mpaka samaki walioko majini kule baharini wamuombea na kumtakia istighfar mwana wa chuoni. Wewe watokea wewe mjinga kama samaki bwana, wasema hivyo sio mjinga kama samaki. Wallahi samaki, kusema mjinga kama samaki wamdharau samaki. Anayefurahia kufa kwa mwana wa chuoni amemshinda samaki kwa ujinga. Ikiwa mjinga kama samaki, samaki pia omba istighfar bwana, msiwasingizie. Sio kwa tuseme mjinga kama samaki, samaki si mjinga. Mjinga ni huyu anayemtukana mwana wa chuoni. Afurahia kufa kwa mwana wa chuoni, hajui kuwa kufa kwa mwana wa chuoni ni alama katika alama za kiyama. Afurahia kiyama chaja. Mtume sallallahu alaihi wasallam wauawa wanawavyuoni hawa 70, aleta kunuti siku 30 awaapiza watu katika kila swala. Wewe wafurahia bwana salala, yani wewe ungeishi, hebu fikiria hawa wangeishi wakati ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wangelikuwaje? Yani mtu ameuawa kule kwa sababu ya wapinga wao mambo yao ya maandamano, mambo yao ya ukhawarij na nini, waje kwa masahaba anauliwa, mwenzenu anauliwa. Si mtaitwa wanafiki nyinyi? Hii ni tabia za wanafiki hizi, wafurahia yale mabaya na wapata waumini. Lakini wako na tuwaona wafa wanaovioni wa sunna, watu washerehekea, wajua washerehekea, wazunguka na magari huko wapiga mahoni, kisha wajirekodi live, wafurahia amekufa mwanachuoni. Allah, khubth. Ndio ujue uhizbi ni kitu kibaya sana. Na wamejaa ukiona jifanya mashallah na ndevu na kanzu fupi, ukimwona jifanya mtu wa sunna, kumbe khabithul amali huyo, mwovu kabisa. Ukimwona ajifanya tu amevaa ngozi ya kondoo, kumbe dhibun, ni jimbwa mwitu limevaa nguo ya kondoo tu. Wengi katika watu wakafikiria huyu mtu wa sunna huyu, kumbe wapi bwana, mandhar tu ya sunna hivi ukimwona, lakini kumbe ndani yake ana uchafu kweli kweli. Huyo hizbiyun quh min rasihi ila sasihi, kichwa mpaka miguu ya hizbi hilo la furahia kifo cha mwana wa chuoni. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapiza hawa watu kwa khiana waliofanyia masahaba wake wanawavyuoni hawa 70. Sasa turudi kwa Abu Bara Amir ibn Malik. Yeye alichukua ahadi kuwa atawahami. Habari zake huyu tumenyamazia, ndio ambia shikeni jina lake, tutamzungumzia mwisho. Huyu bwana kwa kweli ni Sayyid Bani Amir ibn Sa'sa'a, ni bwana mheshimiwa wa kabila la Bani Amir ibn Sa'sa'a. Huyu ndiye aliyempa Mtume sallallahu alaihi wasallam ahadi kuwa wale watu atawalinda wako chini yake. Zikamfikia habari kwa wale mabwana wameuawa, na wewe ulitoa ahadi, na ni mtu yuheshimiwa katika kabila lake. Sasa itakuwaje ahadi yako ni uongo, hukuweza kuwahami? Lamma balaghahu maqtalu haula'i alqurra shaqqa alayhi dhalika, kikweli yeye hakuwafanyia khiana. Alipofikiwa habari, afikiwa na habari kuwa wameuawa wale, hili jambo likawa zito sana kwake, likamtia huzni sana, na kwa kuwa limeangusha heshima yake sana katika kabila lake, kuwa hakuheshimiwa hata alivyotajwa kuwa hawa wako chini ya himaya fulani, kwenda kwani nani, yani kama mtu duni kabisa. Famata aqiba dhalika min shiddati alham, kwa ule huzuni uliompata kafilia mbali, akafa kwa huzuni tu, ile dhiki iliyompata kwa lile jambo lilotokea, mpaka akafa huyu.
Hii ndio habari yake, akaishia huko. Amr ibn Umayya ad-Dhamri, tumemtaja huyu sahaba kuwa aliwachiliwa yeye. Yeye ndiye alikuja kumpa habari nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu sahaba لما أقبل عمرو بن أمية الضمري رضي الله عنه إلى المدينة، sikiliza uadilifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu sahaba alipokuja Madina, laqiya fi tariqihi rajulain min Bani Amir, akakutana watu wawili katika kabila la Bani Amir, wale waliowaua wenzake kule, kabila lao ndio walioua kule. Akakutana hao wawili njiani. Fanazala ma'ahu fi dhillin kana huwa fihi, ameshukia katika kivuli cha mti, wale pia wakaja wakakaa pale. Wakana ma'ahu aqdun min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa jiwarun, lakini wale mabwana walikuwa chini ya himaya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watoka Madina waenda, wana ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukaa na amani mpaka warudi kwao. Lam ya'lam bihi Amr ibn Umayya, lakini Amr ibn Umayya hajui, hana habari hizo. Waqad sa'alahuma hina nazala mimman antuma. Amr ibn Umayya walipokuja kwake uliza, nyinyi kwani mwatokea wapi? Kabila gani nyinyi? Mwatokea wapi? Faqala min Bani Amir. Bani Amir, eh? Si ndio wenzangu hao. Akanyamaza. Faamhalahuma, akawaacha. Hatta idha nama, walipolala, ada alayhima faqatalahuma, akawavamia akawakata vichwa wote wawili, akawaua. Kwa nini awaua? Wa huwa yara annahu qad asaba bihima tha'ra ashabihi, aona ndio yuanza kulipiza kisasi cha wale wenzake waliouawa kule. Thumma qadima Amr ibn Umayyah radhiyallahu anhu al-Madina, sahaba kaja mpaka akafika Madina kule. فأخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم بمقتل أصحابه ببئر معونة, akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam namna masahaba wake walivyouawa kule Bi'r Mauna na yeye wenzake walivyouawa kule. Thumma akhbarahu bimaqtalihi lil'amiriyaini, kisha akamwambia lakini mimi nimewapata wawili njiani akamaliza mbali, yani kama nalipa kisasi. Faqala lahu sallallahu alaihi wasallam bi'sa ma sana'ta, kitu kiovu kilioje ulichokifanya wewe, kwa nini umeua wawili? Lakini alikuwa hajui. Laqad kana lahuma minni amanun wa jiwar, hawa watu wawili wana ahadi yangu ya kuwa na amani. Lakini kwa kuwa alikuwa hajui, pamoja na kuwa lile kabila ndio lilowaua masahaba wake, Mtume sana akasema la adiyannahuma, nitatoa dia, pesa za damu niwalipe na yale waliofanya. Faba'atha bidiyatihima ila qaumihima, kisha akatumiliza ile dia, ile pesa ya damu iliyomwagwa ya watu wao kwa jamaa zao na yale waliyofanya. Tizama uadilifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio uadilifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anaweza kusema basi washaua si wao na watu wetu, akawalipa katika hilo, wa familia yake wakalipa kila mmoja. Kwa hiyo ndio ilikuwa habari ya masatu, au kama walivyoita watu wa tarikh faji'atu bi'ri Mauna au sariyatu alqurra. Wallahu almusta'an. Tukio linalofuata ghazwatu Bani Nadir, humul Yahud. Mtume sallallahu alaihi wasallam kupambana na kabila la Mayahudi la Banu An-Nadir, au takuja kueleza insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.